Ndio maana unasikianga kuna ule roho anakuongelesha, si ndio? Unapata kitu cha mtu kimeanguka chini, roho ingine inakwambia chukua, ingine inapigana inakwambia hapana, usichukue, lile unafanya ni mbaya. Because of what? Those two things hazitawahi patana. The same thing as the light and the darkness. Kuna siku fellowship I preached about light and darkness. There's no way you can walk with a person who is in darkness. Na kama you are walking with a person who is in darkness, kwa giza, ni lazima uweze kuangaa kama mwanga. Praise Jesus. If you are walking with a person who is in darkness, you must kutoka mwangaza cheni. Sijui cheni kama ni Kikamba ama ni Kiswahili, wacha nitumie hivi. Lazima kukuwe na kamwangaza. Praise Jesus. Because you're a person who is walking in spirit, not a person who is walking in flesh. And in order for a Christian each and every single day atembee rohoni, lazima afunge na kuomba, lazima atende ibada ya kawaida, lazima aepukane na mambo yote ya mwili. Na roho inashindana na mwili. Hakuna, there's no day. Niambie siku ya leo, ukijaribu hata ukisengenya mtu, kuna roho inakwambia usisengenye, na ingine inakwambia usengenye. Lakini sisi ni wanadamu, tunaamua wacha mwili tushinde na roho acha itushinde.
Nataka ushirika
Yani you are a don't care, you care less. Wacha roho. Roho ikikwambia chukua, unachukua. Roho ikikwambia enda uende upige usherati, unaenda, because mwili wako ndio uko juu. The spirit is not there, but the flesh, it has power. And as Christians of today, we are not supposed to allow the flesh itushinde nguvu. Because God has given us power and authority, not only to trample against the scorpions, but also to trample against the flesh. Hiyo kitu inakuumiza hiyo. Ndio maana mama anasemanga wakati mwingine, so simama ukamate hiyo mwili useme, Mungu, hii roho ya kusengenya nimekataa. Mungu, hii roho ya kufanya hivi ya chuki nakataa. Hizo ndio vitu ziko hapa. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio ugomvi, wivu. Unasikilia mtu tu wivu out of nothing. Kisa na maana amepandishwa cheo, kisa na maana ako na cheo, ako na cheo shuleni, ako na cheo kanisani, unasikia wivu. Kisa na maana ni mtoto wa nani na nani, unasikia wivu, unasikia wivu nini? So you pray, pray and fast. Fitina, lazima ukiingililia mahali, kuna watu wengine lazima wakiingilia third party wanaharibingi kila kitu. Watu wengine wakisikia hivi wanaenda wanabadilisha neno, inakuwa the other way round. You are a person who is walking in flesh. You're not a person who is walking in spirit. Faraka, uzushi, husuda, ulevi. Wengine wanasemanga kukunywa pombe ni kawaida. Let me tell you, you're a person who is walking in flesh. Ulafi. Wewe mwenyewe, kuna mwingine nilikuwa nasikia asubuhi akisema, si unipe hiyo mandazi yako. Ati Mungu alikuja kwa maskini sio kwa tajiri. So yeye ameshakula lakini anatamani ya mwenzake. Hiyo ni ulafi. Na mambo yanafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kwamba nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hautaurithi ufalme wa mbinguni. Let me tell you, the word of God has said today, if you are in that category, know that you're not going to see the kingdom of God. Seeking the kingdom of God is not praying. Seeking kingdom of God sio kuja morning glory kila siku. Seeking the kingdom of God si kuosha kanisa. Seeking the kingdom of God si mwimbaji mzuri. Seeking the kingdom of God si tunacheza kinanda vizuri. No, you're not going anywhere. As long as you are walking by the flesh, you will not get anywhere. Heri niwaambie leo. Leo mtaniruhusu nikuwe wanaitanga evangelist, si ndio? Tuambiane ukweli leo. Tuambiane ukweli leo, Albert. Acha leo tu nikuambie ukweli. Usinichukulie kama mimi ni masi niko na miaka kidogo kushinda. To darkness. So the spirit leads you, then you are a subject to the law. The works of the flesh, tumesema fornication. We all know fornication. Fornication ni usherati. Doing kufanya tendo la ndoa kabla hujaoleka, that is fornication. Impurity, idolatry, sorcery, enmity, jealousy, anger, selfishness. I warn you now, as I have before, those who do such things shall not inherit the Ina produce the opposite of it. Kama there is love inakuwa hatred. Kama ni amani inakuwa ugomvi, si ndio? Kama ni patience unakosa uvumilivu. Na kama ni kindness, kupeana. Unashindanga tu umepewa, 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 hakuna siku utapeana. That is the opposite of it. Goodness, faithfulness. You're not faithful in whatever you are doing. You're not faithful in the workplace you are doing. Humility. Hauko humble. Lazima tujue wewe ndio unajuanga. The opposite of humble, you're exalting yourself. That's why in the word of God, those who are going to exalt themselves, acha nikwambie. We decided to do what? We decided to crucify the flesh. Si ndio? Na tukabaki na the spirit. The moment ulisema Bwana Yesu Albert, that is the same day ulicrucify flesh. Lakini wewe unasema Bwana Yesu, lakini unaenda kwa matendo mengine, you're crucifying Jesus Christ. Unajua hakuna siku hata moja neno litaikusikiza, halitaikubembeleza. It will never. It's either yes or no. Ile siku uliamua ukapiga magoti, like as we did me and Tabi last Sunday. Tukapiga magoti tukasema Bwana Yesu tumekuja mbele zako. Hiyo ndio siku tuliamua aje tubandike the flesh. Hii mwili tulibandika kwa msalaba. Lakini si ati tulisema Bwana Yesu na kesho Monday tukafanya maovu. We are crucifying Jesus. Unajua watu wengine wanaonanga, unajua sijui kama mshai watch the whole scenario, the whole events that Jesus ukakaa akapigwa michirizi. Imagine anapigwa, anachapwa, Anadunguliwa, ingekuwa ni wewe, haungeitikia. Lakini wewe una decide aje?
Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe,
Una decide ku crucify tena Jesus on the cross. But when you do sin against God, hausikizi Mungu. You are crucifying Jesus again on the cross. Wokovu si kitu rahisi. Lakini kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia, but the salvation is very easy.
ninataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
But I can agree. Salvation ni kitu rahisi sana. Sana. Ni sisi we take it to be hard. It's never hard. As long as you walk according to the ways of God, do what God needs you to do, everything is going to be okay. If you practice the spirit, the fruits of the Holy Spirit, that is love. Na mtu ambaye aendeleangi maishani, nilikuwa naona mahali mtu mwenye maisha yake aendeleangi ni yule mtu mwenye anakuanga na chuki. You should practice love all the time, patience, humility, self-control, gentleness. Wacha nisome Galatians chapter 6 verse. Naona masaa yangu imekaribia, but wacha nisome hiyo Galatians kidogo. Galatians 6 verse 7 to 10. Do not deceive.
Nimekubali habari hizi ya kuwa wewe ni Mungu Roho,
Aha. Acha wapi sasa? Galatians
nawe ulikuwepo tokea mwanzo, ulishiriki kuniumba
chapter 6 verse 7 to 10. Do not deceive yourself. No one makes a fool of God.
Roho, ushirika nawe.
A fool out of God. Usiwahi jidanganya. Don't ever, hata siku hata moja, uanze kujigamba ati I'm holy of holies.
Nimekubali habari hizi ya kwamba wewe Mungu Roho,
Na wewe ukishatoka Sunday, Monday, kawaida unakutana na watu unaenda tu bar.
ushirika nawe ulikuwepo tokea
Unajua Mungu, ndio maana Sunday God was telling us, itafika mahali anakuangalia tu hivi anacheka sana, anakuchekelea because you are unafanya sin, you are being preached each and every day, don't do this, don't do this, don't do this, don't do this.
kuniumba ushirika na kuhitaji maishani, nihifadhi wangu
Amekupatia an opportunity to repent because God loves you, and you're still doing the same same thing. You are still doing the same same action. You will never seek the kingdom of God.
nataka ushirika nawe, ninahitaji
Do not usiwahi jidanganya. No one makes a fool out of God because God is God.
kuhifadhi moyo wangu.
You will reap exactly what you plant. Bedha unaweza ona hiyo mambo yote chafu unafanya saa hizi hakuna mtu anakuona, lakini let me be assured for you, it will one day you will reap it. It might take a whole year, it might not take a 2 years, lakini the next coming few years, whatever you have planted, you will reap. Verse 7, verse 8. Aha, kuna ingine nilikuwa nataka kuambia. If you plant in the field of natural desires, from it you'll gather the harvest of death. Ukiendelea kuplant natural desires, unasikia kamwili kakikwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, you will reap death.
If you plant in the field of spirit, from the spirit you will gather the harvest of eternal life. Imagine. If you decide to plant in the field of spirits, you're walking as a man full with spirit, a woman who is filled by the spirit, you will inherit the kingdom of God. You will have eternal life. Hautakufa. So let us not become tired of doing good. For if we do not give up, the time will come when we reap the harvest. Those who are going to, by the let me tell you, mnaweza kuona mnaona mtu anafanya mema kanisani, anafanya hivi. Aki surely God will bless you. There's a time you're going to celebrate, let me tell you. If you are here, usikate tamaa. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Endelea kabisa. Usiangalie watu kanisani hawatoi pesa. Usiangalie hata usiangalie, usibadhe. Just continue doing the good. Let me tell you, there's a day you will remember me. Nilisimama hapa Mercy akasema, enyewe I'll reap. You will reap it. Hata kama uta reap this year, next year, next coming years, next 5 years, you're going to reap it. Continue doing good and never give up. Usiwahi choka. So often, as we have the chance, we should do good to everyone, and especially to those who belong to our family in faith. Our family in faith ni aje? Wenye tuko kanisani. Si we are all in the same faith, si ndio? Continue doing good. Si kuona mtu ako na weakness yake unaenda unamuongelelea. Go to her, tell her. Hii dhambi yenye unafanya hii. And hii dhambi unafanya si mzuri. Kwani ukimwambia kuna ubaya? Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa naambia ukweli, mimi nalia, ninalia, nalia. Lakini let me tell you, today Mungu ni mwema. I really appreciate. Heri uambie ukweli ume, lakini maisha yako isije ikaharibika, si ndio? Kwa sababu tumeambiwa aje, when you plant flesh today, tomorrow you'll harvest death. Aki mimi sitakudanganya. But then I really love my mother. Saa zingine kashetani kingine akinikanya nasikianga nimchukie, lakini at later on naona yenyewe mama alikuwa ananiambia ukweli. Because of what? Hakuwa anataka ni inherit nini? The death. Hakuwa anataka ni harvest death. So heri uambie ukweli leo tabi, uambie wewe ni mwizi na uitikie wewe ni mwizi na ubadilike. Lakini si kubembelezwa.
Mm.
But then let me tell you, hakunanga kubembelezwa. Mama Penina, ukiona mimi niko na usherati, kuja niambie Mercy, wewe kwani huwezi nini? Niambie, kwa sababu aje unanisaidia. Si Biblia imesema leo ama nimedanganya?